Rais wa Marekani Donald Trump ametimiza ahadi yake ya kukomesha kile alichokiita upuuzi wa watu wanaobadili jinsia zao siku ya kwanza tu mara baada ya kuapishwa, ambapo amesema kwa sasa Marekani kutakuwa na jinsia mbili pekee, mwanaume na wanawake. Trump aliahidi kufanya hilo na kusema atazuia wanaume kushiriki michezo ya wanawake na kuongeza ya kwamba itakuwa sera rasmi ya Marekani kuwepo kwa jinsia mbili pekee, mwanaume na mwanamke. Suala la watu wanaobadili jinsia zao limezua mjadala mkubwa wa kisiasa huku wa Republican na wa Democrats wakionesha msimamo tofauti juu ya sera kama vile matibabu na aina ya vitabu vinavyoruhusiwa kwenye maktaba za umma au shule kuhusu maudhui ya mapenzi ya jinsia moja. Lakini kwake Donald Trump, rais wa Marekani, ametimiza rasmi ahadi yake ambayo amekuwa akiizungumza mara kadhaa katika kampeni zake, na mara baada tu ya kuapishwa ameeleza wazi ya kwamba kuanzia sasa Marekani jinsia ni mbili tu, mwanaume na mwanamke. Nini maoni yako?
Order back to our cities. This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life. We will forge a society that is colorblind and merit-based. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.